Unaitwa nani?
Naitwa Halima.
Kwa nini amekukatia hilo jina?
Nikatiwa na mama yangu.
Mama yako ni Mkristo au Muislamu?
Muislamu.
Ah. Kwa nini alikatia hilo jina?
Aliambiwa na bibi yangu mzaa mama, mkatie jina hilo ambalo la bibi yako.
Nimekuita nikakuuliza unaitwa nani?
Halima.
Halima. Nikamwambia kwa nini umekatia hilo jina? Bibi kwa nini bibi kwa nini ulikatia jina la bibi?
Sijajua, alisema nilikuwa mdogo nilikuwa nalia.
Ikaishia hapo. Bibi yako alikuwaje?
Ndio.
Alikuwa nani?
Sijajua, sikuambiwa.
Mpaka leo?
Ndio.
Ah. Okay.
Nisaidie baba.
Sasa unajua Halima kwamba lazima uolewe mara mbili? Unajua Halima lazima uolewe mara mbili?
Ndio.
Ndio nini?
Najua jina la Kiislamu. Waislamu wanaolewa mara mbili.
Wanaolewa mara moja ila anaoa wake wengi.
Hapana, mimi sikubahatika kuolewa na Muislamu.
Uliolewa na nani?
Na Mkristo.
Lini?
2018.
Uko naye mpaka sasa?
Ndio.
Yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Lakini si unajua Halima lazima aolewe mara mbili?
Hapana.
Oh. Mna watoto wangapi?
Watatu.
Okay. Ulikuulizia historia ya bibi yako na babu yako?
Sikujua, mimi sikuambia chochote kwa sababu babu alipofariki nilikuwa mdogo sana.
Na bibi?
Bibi mza mama yupo, ila bibi mza babu amefariki muda sana, pia nilikuwa mdogo.
Huyo ambao ni Halima Ni mgeni wako?
Ndio, naomba umsaidie.
Halima, jina ulilobeba litabeba taswira ya kuolewa mara ngapi?
Mara mbili.
Sio kwa sababu wewe ni Muislamu, ila jina lako ulilorisishwa, ulichochukua kwa yule bibi ni kuolewa mara ngapi?
Mara mbili.
Utaachika. Ulishe kuolewa ndo mara ya kwanza kuolewa na huyu ambaye uko naye kwa sasa?
Ndio.
Ndo mara ya kwanza?
Ndio. Sikukaa muda, nilikaa baada ya miezi 6 nikaondoka.
Alafu ulivyoondoka?
Ndo nikaolewa na huyu niliokuwa naye.
Hebu tueleze tena.
Niliolewa ilikuwa 2015.
Alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa.
Ehe.
Baada hapo nikaa muda wa miezi 6 nikaondoka.
Ukaja kuolewa na nani?
Nikaja nikaolewa anaitwa
Ndio huyo hapo uko naye.
Ndio.
Ni mara ngapi hiyo?
Mara pili.
Huyu anaitwa nani? Special Prophet Frank Philemon ndio jina langu.
Kabisa.
Mwingine mjini ni feki. Akijiita Special Prophet Frank, huyo mwingine nani?
Tunampiga mawe.
Haleluya. Labda kijana wangu ajiite hilo jina anaweza akaenda nalo, lakini kijana ambaye amekuwa mnyenyekevu na mtii. Unajua unaweza ukabahatisha na unaweza ukatabiri. Ilimuri nimesemaje?
Unaweza ukabahatisha na unaweza ukatabiri.
Unaweza ukafafanua?
Unaweza kumwambia mtu kama unahisi alafu ikawa kweli, lakini kutabiri ni kitu unaona kabisa kama unavyofanyaga.
Kubahatisha ni kama amezungumza, unaweza ukaota ndoto ikatokea, umebahatisha. Na unaweza ukahisi kitu ikawa ni nini? Ni kweli. Lakini nabii live bila chenga. Kinachokufanya uelewe mara mbili ni jina ulilolibeba. Huyu anabeba jina la bibi. Jina la bibi ndio linalomsumbua. Hata ishi na mwanaume asipotengwa na hilo jina la bibi.
Baba, tunaomba umsaidie.
Sikiliza. Unanisikia?
Ndio.
Leo nakufungua kaanze upya.
Asante baba.
Una jini linalokuongoza. Hilo jini, una jini maaba. Una jini maaba. Jini maaba ni mwanaume anayekujia kwenye ndoto ukiwa unafanya naye tendo. Na kazi hilo jini ni kukumiliki wewe kuwa mke wake. Hilo jini ndio limekumiliki wewe. Kwa hiyo kwenye macho ya damu na nyama huwezi kuwa mke kwa mume wako. Na ndio maana mtagombana na mume wako kila wakati. Na ukigombana na mume wako unakuwa na hasira mpaka unamshika namna hii.
Kweli Baba, Ni kweli.
Unamshika namna hii. Unamshika namna hii mpaka unamnyanyua namna hii. Una nguvu za ajabu.
Naomba nisaidie baba.
Kuna wakati uliishi kumnyanyua namna hii.
Ni kweli.
Ukamshika namna hii, ukamwambia nakuua.
Ni kweli.
Nakuua. Ukamnyonga mpaka akakosa nguvu. Akaanguka. Ndo akili zako zikakurudia, anafanya nini?
Ni kweli baba, naomba nisaidie.
Ukafungua mlango ukatoka nje.
Ni kweli.
Baadaye ukaja ukamletea maji.
Na kisha nikaondoka.
Vijana, mnataka kuoa? Wewe njoo niambie baba nataka kuoa, lakini pia nataka nikwambie ukweli. Nitakwambia huyu ni mke, huyu ni mnyongaji. Huyu amemeza miguu ya swala. Haleluya. Wewe ni mke, ila jina ulilobeba la Halima ndo linalokutesa. Jina la nani?
La Halima.
Na ukienda kwa waganga, kadri jinsi utakavyoenda kwa waganga, waganga watakwambia mizimu inakusumbua kuwa mganga.
Naomba nisaidie baba, hata mama yangu ana kitu kama hicho.
Kitu kama hicho nini?
Amerisishwa, hata anasema amerisishwa na huyu bibi ambaye ni jina alonipa jina mimi.
Halima. Amemrithisha nini? Uganga.
Uganga. Na mimi siko tayari baba, naomba nisaidie.
Nimesemaje mimi? Nimesema akiendelea kwenda kwa waganga, waganga watamwambia itakiwa wewe nani? Mganga. Akasemaje? Mama yake amerithishwa nini? Uganga na nani? Na Halima bibi yake. Hey! Nataka nitabiri mpaka Jumapili. Muende nikiwa natabiri mpaka miguu itoke hapa. Imefika sasa katika mji wa Manyara. Utofauti utokee kati ya mganga na nabii. Nabii wamjue ni nani na mganga ni nani. Kwamba kuna nabii wa Mungu aliye hai. Anaweza kukuchambua zaidi ya mganga yoyote. Wewe nitakufungua.
Saidie baba.
Nitakutolea mizimu ya Halima. Na nitakubadilisha jina Halima, nitakupa jina zuri.
Asante baba.
Nikishakupa hilo jina zuri, na ukadumu kwenye ibada, utadumu na mume wako. Usipoweza kudumu kwenye ibada, hautaishi na mume. Sio tu huyu, hautaishi na mume. Hakuna mwanaume atakayeweza kukuishi na wewe kwa sababu mizimu yako ni mizimu mikali. Mizimu ni nini?
Mizimu mikali.
Mizimu ya Halima ni mizimu mikali.
Saidia baba.
Hawataki kuishi na nani? Na mwanaume yoyote. Lakini kwa sababu umekuja hapa na Bwana amenifunulia, Bwana anakupenda, Mungu anakupenda.
Asante.
Nitakutolea majini yako matatu. Nikikutolea utakuwa huru, utaenda kufaa kuwa mke.
Asante baba.
Out! Hey! Mlete, shika vizuri. Wanaume wenye nguvu hapo. Yule ameondoka kupiga wanaume. Shika vizuri. Mlete. Shika vizuri.
Anza mapema. Najua kuna wakati unachemka.
Toka nje. Toka nje. Utoki. Kwani utoki? Wewe. Wewe. Wewe unashika ndoa yako. Mlete. Wewe unatoka kwenye urithi wa bibi Halima na kutoa damu ya Yesu Kristo. Mlete. Kuanzia leo utaitwa Anna. Nimefuta hilo jina la Halima juu yako. Nimekutenga na mizimu ya Halima. Mizimu ya bibi yako Halima nimekutenga nayo. Kwa jina la Yesu. Nimekutengeneza uwe mke mwema kuanzia leo. Na mizimu ya Halima haitakupata. Kuanzia leo unaitwa Anna.
Ndilo jina lako ambalo limebeba utukufu na kuwa mke mwema. Amen.
Amen.